Nadhani jana mlikuwa waandishi ni miongoni mwa watu mlioshare story ya Ahmed Ally. Anaifananisha Azam FC kama nzi wa chooni. Nadhani nzi wa chooni kila mmoja anamjua. Ni dharau kiasi gani aliyoonyesha kwenye mpira wa Tanzania. Ni dharau kiasi gani ameionyesha Azam Football Club. Anaifananisha na nzi wa chooni. Sikuona chapisho la mwandishi hata moja akikemea kile kitendo. Na ilionekana Ahmed Ally ameongea kauli ya kishujaa. Ni kwa sababu gani? Wanafaidika na kinachoendelea. Mimi nachokiomba kupitia press hii ni waombe wenye mamlaka wamwangalie Ahmed Ally kwa jicho la pili. Na kama wachambuzi mmeshindwa kumchambua msemaji wangu, mimi nipo tazungumza. Nashukuru Mungu kanipa kipawa cha kuongea na weredi mkubwa wa kufafanua mambo. Nitalifafanua. Kuwaita wenzako sawa na nze wa chooni sio mfano mzuri na wala sio kauli ya kimichezo. Naomba mamlaka kupitia bodi ya ligi na TFF waifanyie kazi kauli ya Ahmed Ally. Haina afya kwenye mpira wa Tanzania. Nikuombe msemaji wangu Ahmed Ally, umekuwa unatoa maneno mengi ya hovyo, kwa kuwa hakuna anaye kushurutisha, hakuna ambaye anafuatilia mambo yako. Umekuwa huru kuongea chochote unachojisikia kwenye ligi yetu. Kuwafananisha wenzako sawa na nzi ya chooni kwangu sio kauli ya kimichezo. Utoke Ahmed Ally kwa njia uliotumia kuwatukana Azam na kuwadhalilisha. Mimi kama mdau wa soka, utumie njia hiyo hiyo kuwaomba samahani, otherwise tutadili na wewe. Mimi ni shabiki kiukweli, nina uwezo wa kumfungulia kesi TFF, nina uwezo wa kumfungulia bodi ya ligi kwa sababu sijafurahishwa na kauli zake, sio za kimichezo. Pili, kupitia kauli zake anatudhalilisha, kwa sababu unapokuwa msemaji wa timu unachokifanya inaonekana ni timu ndio imekutuma, kwa sababu wewe ni mwakilishi. Unataka kuniambia zile kauli za kipuuzi alizotoa Ahmed Ally za kuwafananisha wenzake sawa na nzi wa chooni, ametumwa na watu, timu ndio imemtuma afanye vile? Kwa hiyo mimi kama mdau wa mpira nimeona kitendo alichokifanya Ahmed Ally sio cha kiungwana na sio cha kistaarabu. Nitumie platformu hii kumwamuru aombe samahani. Ndugu waandishi, nitumie fursa hii pia kushukuru TFF na bodi ya ligi kwa baadhi ya busara wanazotumia kwenye kuongoza mpira wa Tanzania. Niwapongeze, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri ambayo kila mmoja anaiona. Na pia nitumie fursa hii kuwasihi watu wa siasa, msije mkawa kama Elibariki Kingu. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, kama mwanasiasa ni mshabiki wa Yanga, kama mwanasiasa ni mshabiki wa Azam, ushabiki wako ubaki moyoni mwako, kwa sababu wewe uko pale kwa niaba ya kuhudumia kila mtu. Unapoweka ushabiki wako hadharani, unaweka watu matatani.